Wanadamu bana hawajawahi kuishiwa maneno, na hata kwenye hili wapo wengi ambao wametia maneno yao, wengine wakimsema Harmonize kwa kumwiga Diamond zaidi kwa kuendelea kununua machaini, mapete, mavitu ambavyo inawezekana ikawa vina maana kubwa kwenye ulimwengu wa kuzimu, lakini pia vinawezekana vikawa pia ni kupoteza hela. Huwezi ukaweka dhahabu kwenye madude hayo. Mbona matajiri wengi kama wakina Bakhresa hawana mambo hayo? Wao vipi vijana? Lakini ni wanamuziki, lazima waishi hivyo ili kuendelea kutafuta muonekano. Wengine watakwambia muonekano huo kuio. E bane, noma sana. Sasa Mange Kimambi kupitia mtandao wake wa Twitter ambao kwa sasa ndio amekuwa na bang nao sana, ameweza kudrop comment kulingana na muonekano wake Harmonize ambao anao kwa sasa. Kwanza ameanza kuchamba muonekano wake ambao unafanania na Asake kwa kuweka nywele ambazo zina utambi utambi fulani hivi, unyama kwake yeye Harmonize, lakini kwa upande wa Mange Kimambi amekosoa, lakini amempongeza kwa kununua mazabu makubwa na kusema kuwa cheni ulizonunua wewe ni za kweli na sio feki kama za yule mwamba ambaye anakuaga analeta vitu feki afu baadaye anawaambia Watanzania kuwa ana pesa. Lakini pia kwa kuwaambia watu kuwa pesa anazozimiliki yeye ni nyingi kuliko Diamond. Hapo wengi wamembisha eti kwa maana amenunua cheni yenye thamani ya bilioni 2, ikiwa ni cheni yenye thamani kubwa kuliko cheni ambazo anavaa Diamond Platnumz. Kitu hichi kimekuwa ni kitu ambacho excited sana kwa watu wengi, lakini wawili hawa Diamond na Harmonize wamekuwa wakishindana kimaendeleo kwa muda mrefu sana, na tumeona Harmonize alipoposti mijengo yake mitano aliyoijenga, pia Diamond alireact kwa kuposti Bentley yake katika msafara wake. Licha ya kutumia maneno, lakini kilionekana kile ambacho kilifanyika. Umeona bana, na watu walielewa kuwa hawa wamejibiana. E bana, noma sana. Sasa amerudi na pigo la cheni. Je, Diamond atanunua cheni mpya? Ngoja tuone nini ambacho kitatokea. Mimi nakuacha hapo, usiache kucomment, lakini pia usiache kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kila siku. We out your main.